Ile baraka kidogo wanaoipata 100, 200.
The little blessings they get, 200 shillings, 100 shillings.
Wahubiri wenzangu wakienda huku na huku,
My fellow preachers, whenever they go around,
mara nyingine unasikia wenzangu wanaongea, wajua ndugu maisha ya imani mpaka uwe na maarifa.
at times you hear them talking, you, by faith, you must be very wise.
Hii mara mafuta ya shilingi 10 unatuma mtoto.
For you, at times you send your children maybe
Oh, chumvi ya shilingi 2 unatuma mtoto.
2 shillings go for salt.
Unaweza kuwa na maarifa.
You can have the prudence.
Leo ukiona umepata 200, 500, kama ni mafuta ya taa waweza nunua kirobo kimoja cha lita 5.
Today, when you get two, 300, be it paraffin, you can buy a 5 liter and maybe stay for 2 months without buying any more paraffin.
Unajua hii mafuta ya taa naweza maliza miezi miwili nyumbani siitishi mafuta. Na kama kesho nayo ni chumvi, umejinyima hapa na hapa, wanunua hata ya shilingi 5.
Tomorrow, salt maybe. You've denied yourself around.
Unajua hii chumvi hii ina miezi hapa nyumbani.
You can buy for 5 shillings, knowing for months you won't buy salt again.
Kesho utakuta mafuta yako ya kutosha kuliko shilingi 5 kila siku dukani.
Tomorrow you'll have enough paraffin. Instead of 5 shillings, go to the shop. Every day to the shop.
Amen.
Amen.
Hizi zingine unakaranga unakula.
The rest you fry and eat yourself.
Talaumu Mungu bure.
You will blame God for no reason.
Mimi nasema hawa hawana imani.
I say these people don't have faith in them.
Kulikuwa na mzee Mwengo hapa, wana maarifa mengi.
And we heard Pastor Mwaingo, at times they talk, but I disgrace them.
Mara nyingine wanaongea unasema hawa hawana imani. Imani inasema utalala, kesho itajishughulikia yenyewe.
Because I say you'll sleep tomorrow, God will make a way automatically.
Come on. Kukaa vikao kwa wandugu kama wale wenye maarifa mengi, hata wamejenga kwa kile kidogo wanachobarikiwa.
Sitting with such brethren, with a lot of prudence, they've constructed with the little they have.
Mimi nasema huku ni kukosa imani.
I say they lack faith in them.
Nikashindwa na mtu ule mrefu.
I could not find that one long pole.
Na wandugu wana maarifa.
And brethren had the knowledge.
Kiburi ni kibaya.
Pride is sober.
Amen.
Amen.
Sitaki kuwasikiliza watu kama wale.
I never wanted to take their issues.
Naona kama nina imani kubwa kwa Mungu wa mwanzilishi.
I feel like I have great faith in God of the founder.
Na wandugu hao walinitangulia wana maarifa mengi ya maendeleo.
And these brethren came before me. They had a lot of knowledge with them.
Nikawa nakuta nyumba iko kavu kila saa tu.
My house was dry every time.
Ndio siku moja nikajaliwa kusikiliza.
That's why one day I was unable to listen.
Kawa na Alphonse Mganga marehemu na wengine wengine
I heard the late Alphonse Mganga and other fellows talking together, talking about construction.
wanaongea mambo ya kujenga, hata yeye na nyumba yake pale chini.
He had his house down here.
Wajua mti kama ni mfupi
If a pole is short,
unaweza kuchukua kule kwa mambo kwa kuchonga hivi.
you can chop one side and this other short, then join it this way.
Huu nao ukauchonga ukaunganisha hivi. Basi Mungu akanijalia kuwasikiliza.
So God enabled me to listen to them.
Sasa ukiuchonga alafu gonge misumari.
So if you chop it and nail it together, and they never knew the problem I had,
Na hawakujua mimi na shida gani. Walikuwa wanaongea tu maarifa, maana walikuwa wana vibanda vyao wanajenga.
they were just sharing their own stories.
Oh, hata nguzo yaweza kuwa iko hivi kombo, wewe watafuta zile za straight za kunyoka tayari.
Okay? A pole can be bent. You're only looking for the straight ones.
Hata ile iko kombo hivi inakata kidogo ge, alafu inafanya krrr, alafu watia kibanzi.
Even the one that is bent, you can cut it halfway, then straighten, then you connect with another one, then you see that, and the other side too, you will see you're having a very long pole.
Unaona pamenyoroka. Na pale pale kombo nako utaona nguzo imenyoroka. Wewe ukienda msituni watafuta zile za kunyoroka tupu, za kunyoroka tupu.
When you go to the bush maybe or the forest, you will say there's no straight pole here.
Utasema msitu hauna nguzo. Kumbe zile za kujengea waziacha.
Yet the ones to construct for you are leaving them in the forest.
Nikaondoka pale. Sikuwaambia.
I left there. I never told them.
Kumbe nachelewa miti. Na miti niko nayo.
And I had a peace with me.
Siku hiyo nilipojaliwa kusikiliza wandugu, niliondoka kimya bila kuwaambia.
That day when I was enabled to listen to brethren, I left quietly without telling them.
Asubuhi yake nilichonga mti nikaunganisha, nikaunganisha, nikaunganisha.
The following morning, I joined the half pieces I had.
Kagonga misumari nikauweka tayari.
I nailed already on the roof.
Nikapaua.
Then I roofed.
Wiki hiyo niliweka makuti ge.
That week, I roofed with the palm leaves.
Haleluya.
Hallelujah.